Moja kwa moja tuanze na taarifa kwamba watu wanne wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Busia baada ya kupatikana na pembe za ndovu za uzani wa kilo 28 zinazokisiwa kuwa za thamani ya shilingi milioni 2.8. Afisa mkuu wa idara ya upelelezi katika kaunti ya Busia, Benson Omondi, alisema aliwakamata washukiwa baada ya kudokezwa na wananchi. Omondi amewataka wakazi wafanye biashara halali na kukoma kujihusisha na vitendo vya uhalifu kama huo. Wanne hao wako kizuizini wakisubiri kufikishwa mahakamani.
We managed to arrest four suspects who are carrying a gunny bag. After doing a search in the gunny bags, we managed to recover elephant tusks with a street value of 2.8 million. I wish also to add that we have three such cases before court so far. So this will be the fourth case.